Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena. Tunaenda kuangalia mfano wa pili kwenye Biblia mwingine ambao Yesu alitumia kufikisha ujumbe kwa watu. Naomba tufungue kitabu cha Luka 8. Fungua Biblia yako Luka 8. Tutasoma mstari wa 4 hadi 15. Tuchangamke, ni mistari mingi kidogo. Luka 8 mstari wa 4 hadi wa 15. 4 mpaka 10.
Luka 8 mstari wa 4 hadi wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakua na kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo
Nazo ikazisonga.
Nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea,
Zikazaa
moja kwa mia. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine wa mifano ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Amen.
Amen. Mwingine amalizie mstari iliyobaki 11 hadi 15. Soma.
Nao huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiviishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Amen. Amen. Asante. Yeah, huo ni mfano wa mpanzi. Ninaamini si mara ya kwanza tunausikia. Na uzuri tumesoma mpaka ufafanuzi. Yesu alifafanua maana ya huo mfano ni nini. Alisema mbegu ni nini? Tuseme wote.
Neno la Mungu.
Mpanzi hapo ni nani? Unaweza ukasema mpanzi ni nani ulivyoelewa hapo. Mpanzi ni nani? Karibu.
Mpanzi ni mimi na wewe ambaye anayelipokea neno la Mungu.
Mpanzi ni nani? Kwa hapo mpanzi angeweza kuwa Yesu, lakini hata na mimi na wewe pia tunaweza kuwa mpanzi. Yule ambaye ana, kama mimi hapa ni mpanzi, si ndio? Naweza kama ninapanda neno hapa na mimi ninatupa mbegu, si ndio? Kuna mbegu hapa itaanguka kwenye njia, kuna mbegu inaanguka kwenye mwamba, kuna mbegu inaanguka kwenye miba, kuna mbegu inaanguka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo mpanzi ni yule ambaye tuseme mhubiri, yule ambaye analisema lile neno la Mungu, sawa? Sababu kuna neno la Mungu, alafu kuna yule anayelipeleka lile neno la Mungu, yule anayelitamka lile neno la Mungu kwa watu. Sawa? Okay, sawa. Lakini kikubwa sana ambacho litamani tukitafakari hapa kwa hizi dakika chache ni zile aina za udongo, yale maeneo ambayo yalitajwa ambako mbegu ilianguka na kitu ambacho kilitokea. Ile ya kwanza tuliambia ilianguka wapi?
Ilianguka wapi?
Ilianguka njiani.
Njiani. Ehe, tukaambiwa maana yake ni nini?
Watu walizikanyaga na ndege wa angani walizila. Amen.
Mimi naomba tutumie ile tafsiri ya Yesu. Ile Yesu alipokuja kufafanua huo mfano akaelezeaje pale. Maana mara ya kwanza ndo alisema ilianguka njiani, ndege wakaja wakaila. Baadaye alifafanua maana yake ni kitu gani.
Ni maanake njiani ni mahali popote mtu unaongelea habari za Yesu, Mungu, unaongelea habari za Mungu, mchungaji fulani anahubiri Injili. Kuna mtu ambaye anasikia, lakini yule mtu anayesikia nini pembezoni, hakuingia au hakwenda kanisani, lakini anasikia tu lile neno, ni mtu ambaye yupo njiani. Hata hivyo majaribu yanavyokuja anakuja kumwangamiza na asiamini lile neno tena.
Amen. Mwingine anaweza kutuelewesha vizuri hapo? Karibu.
Hapo pia anasema kwamba ndege wa angani wakaja kuzila zile mbegu ambazo zimeanguka njiani. Na Yesu anasema maana yake ni yule ndege ni Ibilisi na ile mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba mbegu zilizoanguka njiani ni wale ambao wanalipokea neno la Mungu, lakini Ibilisi anakuja anachukua neno la Mungu mioyoni mwao. Amen.
Amen. Yeah, Yesu alifafanua hivyo pale akasema hiyo mbegu iliyoanguka njiani, anasema ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu lakini Ibilisi anakuja kuliondoa mioyoni mwao ili wasiamini wakaokoka. Ehe, sehemu nyingine mbegu zilianguka ni wapi?
Kwenye mwamba.
Kwenye mwamba. Maana yake ni nini hapo? Jona, ulitaka kujibu? Megairi clever.
Zilizoanguka kwenye mwamba ni mtu ambaye analijua neno la Mungu na ameliweka moyoni, lakini hakuwa na msimamo. Na majaribu yanavyokuja au changamoto za maisha au mtu amekuja akamwambia hiki kitu si sahihi, embu shida hii unayo, embu twende kwa mganga au twende kwa mtu yoyote ambaye ni tofauti na Mungu. Kwa hiyo lile neno linapotea kupitia na maneno ya yule mtu, kupitia changamoto za maisha yake. Kwa hiyo analijua lile neno lakini anakuwa anakosa anakata tamaa. Kwa hiyo lile neno pia linaondoka moyoni mwake.
Amen. Karibu.
Hapo inamaanisha kwamba sisi ndo zile mbegu. Sasa sisi hapa
Mbegu ni neno la Mungu.
mbegu ni neno la Mungu.
Ehe.
Lakini sisi tunapotaka kuliingiza neno la Mungu mioyoni mwetu, kuna moyo ambao unasema neno la Mungu ni nini? Hebu angalia zile nyimbo. Hata tunaweza kuona pale njiani kuna gospel, lakini tukienda mbele tuna vishawishi pia vya nyimbo labda za anasa. Sawa. Kwa hiyo kweli sisi hapa tumeumbwa na Mungu, lakini kuna vishawishi katika maisha yetu vinavyotufanya tumwache Mungu na kwenda kwenye sehemu nyingine, na hiyo ndio kawaida ya binadamu.
Amen. Wanadamu ni dhaifu, si ndio? Ndio maana tunamhitaji Mungu. Tunasema tunayaweza mambo yote katika Mungu anayetutia nguvu. Hatuwezi kwa nguvu zetu, si ndio?
Ndiyo.
Mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, wanasema huyu mtu analisikia neno la Mungu kwa furaha. Yaani ukitoka hapa unafurahi kabisa, Yesu anaweza, Yesu anatosha. Lakini ukitoka hapo hana mizizi. Mizizi na maana ile imani. Baada ya muda akikutana na misukosuko kidogo, kama alivyosema baadaye, anahangaika, kaenda hospitali, sio kafanya nini, anaona kila kitu kama anakwama. Akija mtu tu anampa ushauri wa kumtoa nje ya misingi ya Mungu, anakosa msingi ule, anakosa ile imani, anaamua kuacha ile imani yake, anafuata vile vitu alivyoshawishiwa. Na mbegu nyingine tunaambiwa imeanguka kwenye miiba. Miiba tunaambiwa ni mtu anayelisikia neno vizuri, analipokea na anakuwa ana misingi ndani yake, lakini anavyoendelea anakutana na anasa za dunia, anakutana na vishawishi vya mali, ubize mbalimbali, lile neno huko ndani linasongwa na yale maanasa, linasongwa na ule ubize, linasongwa na vile vishawishi mbalimbali, lina ndo kama ile miba yani, inasonga ile mbegu, inasongwa, inafika mahali inakosa ile afya, inaanza kukosa nguvu, inakufa. Sawa eh? Lakini na mwisho tukaambiwa imeanguka kwenye udongo mzuri, ni mtu anayelisikia neno la Mungu, alilisikia, analipokea, Analiamini na analifanyia kazi. Kulifanyia kazi maana yake anaishi sawa sawa na lile neno. Na mtu kama huyo tuliona hapa alizaa matunda, lakini unaona hata Biblia inasema kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa kufanya nini?
Kwa kuvumilia.
Kwa sababu huyu mtu si kwamba naye hakutani na anasa kama wale wengine wawili wa juu, yule ambaye alianguka kwenye iliyopandwa kwenye miamba, Si kwamba huyu hakutani na changamoto, au si kama yule ambaye aliangukia kwenye miba kwamba anakutana na anasa na shughuli za dunia. Huyu pia ana shughuli za dunia, anasa pia anakutana nazo, kama mwenzetu pale alivyosema, unapita huku unakutana na gospel inakutia moyo, ukija huku tena unasikiliza kitu kingine kinachafua hata na ubongo wako. Yuko dunia hii, lakini tunaambiwa kwa kuvumilia anaendelea kulishika lile neno la Mungu alilokuwa amelipata, anaendelea kuvumilia hadi anazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi ninapenda sisi wenyewe hapa hebu tujifikirie. Wewe ukijiangalia maisha yako, kutoka kwenye huu mfano wa Yesu, wewe unajionaje moyo wako? Wewe ni udongo upi hapa wewe? Tuko njiani au wewe ni mbegu imeanguka kwenye mwamba au hii mbegu imeanguka kwenye miba au kwenye udongo mzuri? Hali ya moyo wako ikoje? Ukijifikiria wewe mwenyewe. Hilo swala la uongo sasa Mungu anawajua watu wake. Mungu anachunguza mioyo. Mimi nimeuliza.
Kwa mimi nikijichunguza hapa, siwezi nikajipendelea kusema kwenye udongo mzuri. Nitasema kwamba kwenye miiba, kwa sababu kwenye miiba tumeona wanasongwa na shughuli nyingi. Kuna muda nashindwa hata kusoma neno la Mungu, na kuwa kwenye ubizi wa kufanyaje, wa kusoma. Kwa zile shughuli nyingi zinanisonga mpaka nashindwa kufanyaje, kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo kwa mimi hapo ni udongo ambao upo kwenye miiba.
Mbegu zimeanguka kwenye miba. Doreen.
Mimi nikijitafakari najikuta katika zile mbegu zilizodondoka katika miiba. Maana kuna kipindi kama mwenzetu hapa alivyosema, unakuta unakosa kunini, unakosa kusoma neno, na kuna kipindi unakaa ukizingatia pale, kwa sababu pale nyumbani kwetu unakuta kuna majirani mbalimbali. Sasa wale majirani anaweka zile nyimbo za nini, za anasa. Mtu unakosa sasa uvumilivu, unaona nyimbo mdundo wake mzuri, unaweza kutafakari kichwani, unaweza na kuimba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mimi ni mbegu zile zilizodondoka kwenye miiba.
Msema kweli ni mpenzi wa
Mungu.
Dada.
Kusema ukweli, hata hapa pia siogopi.
Wewe jisemee wewe mwenyewe.
Mimi
Wewe udongo gani?
udongo wangu ni udongo wa
Mbegu imeangukia wapi?
miamba, ndio udongo wangu. Kwa maana usicheke.
Amen.
Ukweli ni kwamba mimi hapa nilipofika ni tegemezi yangu Mungu, kwa sababu nimejua leo nipo nyumbani, nikachukua kitabu cha kumwabudu Mungu, nikaanza kuimba nyimbo. Sasa dadangu akaweka Wasafi Festival. Kuna moyo wangu kabisa, yani kama kuna mioyo miwili katika moyo wangu, nikiwa naambia chiza wewe, chiza, uone nyimbo, peleka miguu hivi. Lakini na moyo mwingine ananiambia hivi, usifanye hivyo.
Yeah, ni vizuri mno kujitafakari namna hii, na ndio maana ya neno la Mungu. Tunaambiwa unaposoma neno la Mungu ni kama mtu anayejitazama kwenye kioo, si ndio? Mimi nikijiangalia kwenye kioo hapa nakuta nywele imesogea hapa, lazima nichukue nirudishie vizuri, si ndio? Ndio sababu ya kujiangalia kwenye kioo. Kwa hiyo tusiogope tunaposoma neno la Mungu likatuonyesha vile tulivyo. Ndio kazi yake. Linatuonyesha ili tuangalie maisha yetu kwa upya na tuitengeneze. Sasa sisi ambao tuko huku kwenye miiba huku tunasongwa, kwa kweli tunatakiwa kugundua kwamba tuna sababu ya kutafuta kuwa bora zaidi, sawa? Tutoke hapo twende kwenye kiwango cha juu pale, tufike pale ambapo tumeangukia kwenye udongo mzuri, sawa? Tunakuwa kwa ule unyofu wetu wa mioyo, Tunapokea lile neno na tunalifanyia kazi, tunalishika, tunavumilia. Ndio maana unaambiwa yule alizaa matunda kwa kufanya nini? Naye anasikia hizo nyimbo, naye anashawishiwa, naye kuna sana ona vitu fulani anatamani naye afanye, lakini akijikumbuka ya kwamba yeye ni nani mbele za Mungu, anarudi kwenye msingi, anaangalia neno linasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo naomba tujitahidi. Tumesoma, kila mtu atamani kufika mahali ambapo tutaweza kumzalia Mungu matunda, kwa sababu mwisho wa siku kama na sisi tutafika huko tutasongwa, tutashindwa. Hata maana ya kusikia neno la Mungu ni nini? Tutakuwa tuna tofauti gani na yule ambaye hajasikia kabisa? Eh? Au hata tuna tofauti na ule wa mwanzoni ambao lilianguka likanyakuliwa. Maana mwisho wa siku hata sisi ile neno lililoingia ndani yetu halijatusaidia, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tunatakiwa kujitahidi kuvuka hapo, tufike mahali tupokee hilo neno, tulisikie, tuliamini, tulifanyie kazi na lionekanike matunda, matunda yaonekane kwenye maisha yetu. Kuna wakati huu kuna watu kama sisi saa hii ambayo wanaliishi neno la Mungu vizuri kabisa na wanakaa kwenye mazingira hayo hayo, wanasikia nyimbo hizo hizo, wana marafiki au wanasoma shule hizo hizo, wanakaa mitaa hiyo hiyo, lakini wanatembea na Mungu vizuri. Sawa eh? Amen. Nitamani tupeane changamoto ya kwamba sisi tumeona hapo habari ya mpanzi. Kwa hiyo na sisi pia tunavyoenda huko kwenye jamii zetu, kwenye familia, shuleni, njiani, mahali popote unapokuwa, na sisi tuwe kama yule mpanzi. Sawa eh? Hey, panda mbegu ya neno la Mungu, mtie moyo rafiki yako, muombee mwenzio, ili pamoja tuweze kusaidiana kujengana kiroho. Sawa? Kuna yoyote ana swali? Karibu Nancy.
Mwalimu, eti kwa nini sisi hapa nikijitahidi kujizuia kuimba nyimbo za hizi mbaya mbaya hizi, kwa gani moyo wangu unaniambia we imba tu zile, yaani haufanyi chochote, afu baadaye nikirudi kwenye uwepo wa Mungu, yaani nikiwekewa mdundo moyo wangu unaniambia endelea na nyimbo yako, afu nikiwekewa mdundo wa wasanii nikitaka kwenda kujisomea mambo ya mafundisho na mengine, unaniambia rudi kule kule kwenye nyimbo zile za wasanii, rudi kule kule. Kwa nini?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutambue ya kwamba sisi ni, yani maisha tunayoishi, tuseme maisha ni ya kiroho. Life is spiritual. Sawa eh? Kwa hiyo hapo ulipo kuna falme mbili zinakupambania. Ufalme wa Mungu unakupambania na ufalme wa giza upo pia unakupambania. Wote unakutaka wewe. Sawa eh? Kwa hiyo usishangae, ni kitu cha kawaida. Hiyo yenyewe kwanza kutambua kwamba hii nikisikia hii inashawishiwa hiki. Kwa sababu kwanza kutambua kwamba nyimbo zote tunazozisikia ambayo haijaimbwa na msanii wa gospel, si kila nyimbo ni mbaya. Sawa? Angalia ujumbe ulioko kwenye ule. Kuna nyimbo nyingine unaisikiliza haijaimbwa na msanii, lakini inaimba labda inazungumzia swala la kilimo. Wimbo ni mbaya? Inazungumza swala la kwenda kupiga kura. Wimbo ni mbaya? Nazungumza kwa watu wema, labda kwa wazalendo. Wimbo ni mbaya? Kwa hiyo nyimbo mbaya nyewe mimi najua kwa umri wenu mnazijua. Sawa eh? Hizi nyimbo unazosikia sasa hivi watu hivi. Nataka kutaja watu, lakini unakuta kuna nyimbo unazisikiliza, uvaaji wa watu, maneno yale. Nyingine zinaimba matusi kabisa. Sasa niambie wewe kama mtoto kijana Mkristo, unaposikiliza ile nyimbo inayoimba matusi, wewe inakusaidia nini kwenye roho yako? Inakujenga ama inakubomoa? Unafikiri ni kwa nini unajisikia kushawishiwa kusikiliza ule wimbo?
Kwa sababu ndani yetu kuna roho mbili, roho ya kimungu na roho ya kishetani. Roho ya kimungu, mfano umesikia nyimbo, roho ile ya kimungu inakwambia kiupole kabisa, kwambia usiimbe, toka hapo, usisikilize. Lakini ile roho ya kishetani, bwana wewe vipi, kwa nani nakuona? Mwalimu anakuona, baki hapo hapo. Hebu anza kucheza hivi, peleka mguu hivi. Uko mdogo. Baadaye unaanza kuimba, unaanza kucheza hivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunajua ya kwamba ndani yetu tuna roho wa Mungu, sawa? Mungu na shetani hawezi kukaa mahali pamoja. Nuru na giza vinachangamana. Na ile kwamba ndani una roho wa Mungu haimaanishi shetani hata acha kukujaribu. Yesu ndani yake alikuwa na roho gani? Shetani alimjaribu au hakumjaribu? Sasa wewe ni nani? Usijaribiwe. Eh? Yaani majaribu ni sehemu ya maisha ya Mkristo yoyote. Hutaacha kujaribiwa mpaka siku unakufa. Sawa eh? Au sio kama sio kufa mpaka Yesu siku anakuja kuchukua kanisa. Hutaacha kujaribiwa. Sawa? Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna mtu ambaye amefika mahali sasa, yaani hata kama ni mtumishi wa Mungu wewe unayemuona unajifunza neno la Mungu kwake, usifikiri yule eti ajaribiwi. Hakuna mtu ambaye amefika mahali anaambiwa huyu amepushiwa, yani ameondolewa majaribu.
Hayupo. Hata tukisoma kwenye Biblia watumishi wakubwa Mungu tunaona kina Daudi, si kina Sulemani, kina Ayubu, si kina wote walipitia majaribu. Ni majaribu ya aina tofauti tofauti tu tunapitia, lakini wote tunapitia majaribu. Kwa ile kwamba ndani yetu yuko Kristo haimaanishi hatutajaribiwa. Huyo Kristo mwenyewe tunayemwangalia, mwanzilishi wa imani yetu, yeye mwenyewe pamoja na uungu wake alijaribiwa. Sawa eh? Kwa hiyo utambue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na shetani lazima aje atafute kukutoa kwenye njia za Mungu. Anakutafuta kwa namna gani? Na saa nyingine anaangalia kitu kile kile unachopenda. Muziki, mimi mwenyewe napenda kusikiliza sana nyimbo. Lakini kuna aina ya nyimbo, yani kuna namna ambayo sasa unatakiwa kujua nyimbo, aina ya nyimbo gani unazozipenda. Kwa mfano labda kama wewe nikikuuliza nyimbo gani unazozipenda. Si kuna nyimbo za aina za mahadhi tofauti tofauti. Ambaye anajijua unapenda kusikiliza nyimbo za aina gani? Mwingine anakuambia reggae, mwingine sio napenda kusikiliza sijui nyimbo za taratibu, mwingine sijui nini. Yeah. Wakati mwingine kuna nyimbo za aina hiyo ambazo zipo na zina ujumbe mzuri na zingine hata zimeimbwa na watumishi wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasikiliza nyimbo za namna hiyo pia. Kuna nyimbo nzuri sana ambazo unasikia na zinachezeka kabisa. Unaweza ukacheza mpaka jasho likakutoka. Kwani kucheza ni dhambi? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza ni kufurahi kwamba hiyo sauti ipo ndani yako. Kuna mtu ambaye sauti imenyamaza ndani. Yaani anaweza akafanya uovu wowote na asisikie ndani yake kuhukumiwa. Kwa hiyo wewe tu tayari unafanya kitu unakuta unasikia ndani yako hatia. Mshukuru Mungu, tubu, alafu ugeuke. Uache hayo mambo kwa sababu yanakuweka wewe katika hatari. Zile nyimbo unapozisikiliza, kuna saa unaona hata umetulia, unaweza kana ule hata hausikii saa hiyo. Unazisikia zinapiga kwenye kichwa. Ni uongo ni kweli?
Ukweli.
Unafikiri ni kwa nini? Kuna unaposikiliza ule wimbo usikilizi tu, umeshakaa hapo, kuna vitu vinapandwa ndani yako. Kuna mawazo machafu yanaanza kujijenga ndani yako. Hayo mawazo yakishapata nafasi baadaye, mazungumzo yako, matendo yako vitaanza kufanana na yale mambo unayoyaruhusu, mambo unayoyasoma, mambo unayoyasikiliza, mambo unayoyafuatilia, mazungumzo yako. Sawa eh? Kwa hiyo tupambane. Shetani anatafuta kuondoa kile cha Mungu ndani yetu na ndio maana anatuletea vishawishi vingi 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 sana. Kwa hiyo badala ya kushangaa kama ati nikisikia hivi mbona nasikia hivi, ndio ujue saa nyingine ni Mungu anakutahadharisha usifuate hiyo njia, usifanye hicho kitu. Na ukishajisikia hivyo omba toba na ujiepushe. Huwezi kujiepusha kusikiliza hivyo vitu. Umepanda kwenye gari, saa nyingine tunazisikia hizo nyimbo. Ndio ulimwengu tunaoishi. Lakini linda moyo wako, hakikisha vile vitu haviwezi vikaingia na kukuvuruga. Umekaa sasa unapiga maombi yako, unasikia zile nyimbo zinapita huko. Kuna maombi kweli tena hapo? Lakini unapambana, unapeleka damu ya Yesu kwenye mawazo yako, unafuta hivyo vitu. Sio kuvifuta tu, sasa usivifuate. Sawa eh? Kuna mstari kwenye Biblia unasema, unataja vitu ambavyo Mungu anavichukia. Wanazungumzia habari pia ya miguu iliyo mepesi kukimbilia mabaya. Kwa hiyo usiwe mwepesi kufuatilia hivyo vitu ambavyo havikujengi. Sawa eh?
Ndiyo.
Wewe badala yake tafuta kitu ambacho kinakujenga. Kuna nyimbo nyingi sana nzuri unazoweza ukazisikiliza, ukacheza, moyo wako ukachangamka na ni salama kwa roho yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kufikia hapo naomba tufunge kwa sala. Tufunge macho. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa yale ambao umetufundisha kwa habari ya mpanzi na mbegu ambayo ni neno lako. Tunaachilia mioyo yetu kwako saa hii tukiomba Mungu tusamehe kwa kila wakati ambao tumelisikia neno lako na tukasongwa na mambo mengi ya dunia hii na anasa za dunia na shughuli nyingi, hata tukaacha kuatamia lile neno uliloliweka ndani yetu hata kuweza kuzaa matunda. Tunaomba utupe nguvu mpya. Tumesikia neno lako, tumetambua njia zetu, tusaidie kuweza kubadilika. Tunajikabidhi mikononi mwako, onekana e Mungu hata katika mambo mbalimbali tunayokutana nayo katika maisha. Tunakutana na vishawishi mbalimbali ambavyo wakati vingine viko hata katika majumba yetu, saa nyingine viko njiani tunakopita, saa nyingine ziko maeneo tunayoshinda, saa nyingine viko mashuleni. Kila mahali Mungu tunakutana na vishawishi vinavyotafuta kututoa katika njia zako. Hatuwezi bila msaada wako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza na utupe ndani yetu roho ya utii pale unapotuelekeza kuacha kile kitu ambacho tunashawishiwa kukifanya kibaya. Tusaidie kuisikia sauti yako na kuitii ili uweze kutenda kazi ndani yetu na tuone matokeo ya kukuamini Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunalikabidhi mikononi mwako, endelea kutulinda na kututunza chini ya neema yako. Amen.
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 Amen. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama na huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Mungu awabariki.